Alikuwa anacheza ila performance
Cristiano Ronaldo wakati anatoka Real Madrid anaenda Juventus, alicheza mechi ngapi bila kufunga?
Hao ndio nakusema.
Come with data when you come to talk with GB 64. Umeelewa? Yaani njoo na data, njoo na fact, si ni watu wa mpira. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester, anaenda Real Madrid kacheza mechi 4 bila goli. Anakuja kufunga goli mechi ya tano tena kwa penalti. Anatoka tena Real Madrid anaenda Juventus kacheza mechi tano, mechi ya sita anapoa penalti ndo anafunga. Sasa wewe leo unamshangaa Mukwala, Mukwala nani?
Hii ni tafsiri, ndio maana Faldu akaomba aongezee striker. Akaja Ateba.
Kwani Ateba umeambiwa anacheza striker tu peke yake?
Performance yake anacheza sana striker.
Ateba anacheza USM Alger center, nani center namba 9 wa USM Alger pale alikuwa ni nani? Ni Msenegali. Ateba alikuwa anatumika kama kiungo wa kushoto. Yaani yeye ametatizo lugha. Waandishi wa habari lugha bado. Mwalimu ameongea Kiingereza. I need the ones who going to pressurize in what? In attacking field. Sasa wewe una hiyo ndo tafsiri kwamba nimehitaji namba 9 hapo. Amesema namhitaji mtu aje kuongeza nguvu kwenye sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo yule amekuja anaweza akatokea kushoto, anaweza akatokea kulia, sio namba 9.
Tafsiri yake alikuwa anacheza kama
Joshua Mutale ndo free roller wa nani? Wa Simba. Kwa hiyo ndio maana unakuta ile pressure saa kule mbele ilikuwa imefanya nini, imepungua. Lakini baada ya kuingia Kibu Denis kasi kaudi tena iko pale pale. Kwa hiyo Simba iko bora, iko timamu.
Valentino Mashaka, kwa upande wako umeonaje?
Kile ndo chuma, umeona goli alofunga lile. Kwa hiyo yale ndo magoli ambayo yanafungwa na nini na mastreka wakubwa. Kaganda Yohani kama Cristiano Ronaldo ameenda ametupa goli zuri. Kwa hiyo bado afu ni kijana mdogo ana miaka 18. Kwenye ligi hii kuna timu ambayo ina mchezaji miaka 18.
Yupo.
Wapi?
Simba.
Si ndo nakwambia kwenye ligi hii, yani ukimtoa Valentino Mashaka kuna timu nyingine ina mchezaji mwenye miaka 18.
Hivi Shekhani ana miaka mingapi?
Nani?
Shekhani.
Miaka 30 huyu. Shani mdogo.
Kafika.
Shani miaka 25. Umeelewa? Sio mdogo, ni mtu mzima yule. Unapozungumzia Valentino Mashaka na miaka 18, yani mshahara wake wa kwanza kuingiziwa kwenye akaunti yake ameanza kuchukulia Simba. Lakini wakati uko Geita mshahara alikuwa anaingiziwa kwenye akaunti ya mamake. Kwa hiyo yule ni mtoto. Alafu mtoto yule amekupa vitu vya kikubwa. Sasa mtu anakaa Mukwala Mukwala, mbona mzungumzi kuhusu Valentino Mashaka kafunga leo? Au sio namba 9 hivi?
Mimi tumwangalie Edwin Barua, kwa upande wako umemwangaliaje?
Umeelewa? Basha, tatizo basha, basha ile.
Basha.
Acheni basha.
Wakina nani?
Klipu tunazo, kwani simlipoa hela uwanja wa Taifa, GSM anatoa hela na wapeni waandishi wa habari.
Ah, sio sisi bana.
Nani? Ndio nyinyi.
Kuna mtu alipokea hela hapo?
Si vyombo vya habari hivi hivi.
Hamna.
Kwa hiyo sisi hatuko hivyo, yani sisi tunakaa kwenye uhalisia wa mpira. Yani sisi hatutoi pesa, hatuongi wala haturuki ukuta. Sisi tunaingia geti kuu, tunafuata sheria za mpira na tunafuata kanuni za mpira.
Kwani kuna wanaotoa pesa na wanahonga?
Wewe si unaona?
Mimi naona mechi sema jana wale wameshinda 4.
Umeelewa? Wala hatudhamini. Ngoja kwanza, Mo kadhamini timu ngapi?
Mo. Ngapi?
Kuna timu kadhamini?
Simba.
Lakini wao wana timu ngapi?
Kawaida.
Wana timu 7. Umeelewa? Wamezidhamini. Sisi hatuko huko, sisi tunacheza mpira.
Kwani ukidhamini timu saba inakuwaje?
Umeelewa? Eh?
Ukidhamini hizo timu saba ndio inakuwaje? Mtu anachukua
Kwani Kagoma akatokea timu gani? Kagoma sikatoka Singida Big Star. Alafu usajili wake umefanya nini? Awesu Awesu. Si hapa hapa Kinondoni, hapa Stalimba. Kwa hiyo timu zote zilizodhaminiwa na GSM ndio zinazotia utata, sio kwenye matokeo, sisi tunazungumza hata kwenye usajili zinatu effect.
Tuje kwenye pitch leo.
Kwa hiyo sisi hatuko huko.
Tuje kwenye pitch.